Huku teknolojia ikiendelea kukua kwa kasi ulimwenguni, ni muhimu kwa takwimu zozote kuhifadhiwa vyema ili kuepuka udukuzi wa aina yoyote ule. Ndiyo sababu serikali inaendeleza mipango yake ya kulinda takwimu za umma na pia kupeleka huduma zake karibu na wananchi.
And there you go, you can now operationalize.
Akiongea wakati wa kufungua afisi za kuhifadhi takwimu za umma za kanda jijini Mombasa, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia Eliud Owalo alisema afisi hizo zitasaidia kutoa habari, mwongozo na umuhimu wa kufanya biashara kupitia kwa teknolojia.
We have embarked as Kenya government on an ambitious program of digitalization, but in the same vein, we want to ensure that any data that comes into the hands of the government, public data that the government holds in trust, is both private and secure in conformity to the law.
Akiandamana na katibu katika wizara hiyo Mhandisi John Tanui na afisa mkuu mtendaji wa mradi wa Konza John Okwiri miongoni mwa wengine, Owalo alisisitiza umuhimu wa kukumbatia teknolojia katika kuendesha shughuli zao za kawaida.
As government, ladies and gentlemen, we welcome technology, and indeed we are the cutting edge of driving the digital revolution in Kenya, the East African region, and Africa in general.
Waziri aliendelea kusema kwamba serikali inalenga kuiwezesha taasisi ya kulinda takwimu za umma ili kuwa kigezo muhimu cha kuweka habari muhimu mbali na kuepusha udukuzi.
It brings the functions of the Office of the Data Commissioner closer to the people at the coast in our efforts to decentralize and strengthen data protection all over the country. We want to manage data security and privacy concerns in a more efficient and effective manner.
Kamishna wa taasisi ya takwimu nchini Immaculate Kassait alisema kufunguliwa kwa afisi za kanda jijini Mombasa ni njia moja ya kuimarisha huduma zake kwa wananchi.
Technology has its footprint in the growth of African economy, the digital transformation of all sectors of the country, and under the ministry, from telecommunication, healthcare, agriculture, housing, urban development and education, financial services, and all embracing, ensure that we embrace innovation using digital solution.
Wiki iliyopita, taasisi ya kuhifadhi takwimu za umma iliwaonya Wakenya dhidi ya kutoa habari zao za kibinafsi kwa kampuni ama mashirika wasiyoyafahamu vyema.
Now it is truly.
Magdalene Munyambo, Undugu TV.